Hivi karibuni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilipata taarifa ya mwanafunzi Joyce Sengu ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika Shule ya Msingi Kimamba wilayani Kilosa mkoani Morogoro, ambapo mwanafunzi huyo aliadhibiwa vikali na walimu watatu kwa kosa la kuweka upupu darasani.
Tulipoingia darasani asubuhi, Mwalimu Kasimu na Mwalimu Baraka wakaja darasani wakaniuliza, "Joyce, kwa nini darasani umeweka pupu?" Nikamwambia, "Mwalimu, sio mimi." Mwalimu Kasimu akanikata mtama, akanikanyaga tumboni, wakaanza kunipiga. Walipomaliza hapo tena wakanichukua wakanipeleka ofisini. Tena kule ofisini Mwalimu Kasimu akanikata mtama, akanikanyaga tumboni, wakaanza kunipiga.
Adhabu hiyo ilipelekea mwanafunzi Joyce kupata athari za kiafya na kupelekea kushindwa kuendelea na masomo kwa takribani miezi 4 sasa.
Huyu mgonjwa tumempokea katika awamu tatu tofauti. Kwa mara ya kwanza alikuja akiwa na matatizo ya kwamba hawezi kutembea na hawezi akakontrol mkojo. Kwa hiyo choo kidogo kilikuwa kinatoka bila kuweza kuwa controlled. Pia alikuwa na sehemu ambazo zilikuwa zimevimba vimba, ambayo mama yake alidai kwamba alichapwa na walimu. Lakini alifika hapa siku ya 11 baada ya tukio. Tukajaribu kumstabilize, baada ya muda tukamruhusu arudi nyumbani kwa sababu tuliona afya yake inaendelea vizuri. Lakini hakukawia sana akarudi tena. Alivyorudi tukaona kwamba hali yake haiwezi, yani hapati nafuu ya haraka. Kwa hiyo tukafikiria kwamba ni muhimu kumpeleka sehemu ambayo atapata vipimo vya ziada ili kugundua tatizo liko wapi. Kwa hiyo tukachukua hatua ya kumpeleka hospitali ya rufaa ya Muhimbili, hospitali ya taifa, ambapo kule vipimo vilifanyika, akapata tiba. Baada ya kupata tiba akaruhusiwa kurudi nyumbani Kilosa. Akarudi nyumbani pamoja na tiba alizopata Muhimbili, lakini hali ikawa bado hairidhishi. Kwa hiyo mama akarudi naye tena hospitali.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimefuatilia kwa karibu tukio hilo kufahamu hatua za kisheria ambazo zimechukuliwa.
Yaani pale baada ya kufungua kesi pale nani kituo cha polisi Kilosa, basi tena sikufuatilia, nikawa naendelea na matibabu.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hakikuishia hapo. Kilifika katika mahakama ya wilaya ya Kilosa kufuatilia kesi mahakamani hapo. Katika mahakama ya wilaya ya Kilosa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilifanikiwa kupata nakala ya kesi namba 130 ya mwaka 2018 ambayo ilifunguliwa dhidi ya walimu watatu kwa kosa la shambulio. Hata hivyo, kesi hiyo ilifutwa baada ya mwendesha mashtaka kushindwa kutoa ushirikiano kwa mahakama. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilifanikiwa kupata taarifa kwamba watuhumiwa hao mpaka sasa wako mahabusu wakisubiri kwenda mahakamani. Baada ya kufuatilia hatua mbalimbali za kisheria, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilipenda kufahamu maoni ya wanakimamba juu ya swala la adhabu mashuleni.
Yangu katika matatizo makubwa kama hayo inabidi kuwashirikisha wazazi kwanza kabla ya kumpa adhabu yule mtoto. Hauwezi kujua mtoto ana matatizo gani aliyokuwepo nayo mwilini.
Wasipende walimu kupiga wanafunzi vibaya, hata kama mwanafunzi kakosea, anatakiwa tu umpe adhabu, lakini isipitilize kiwango.
Kwa kweli walimu wamefanya sivyo kabisa kwa mtoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama serikali itusaidie, iwaangalie kwa sababu watoto wetu wanatoka hapa wanaenda mashuleni, unajua wanaenda kusoma vizuri. Kwa hiyo iangalie, ipate, yani serikali iwaangalie walimu.
Ninachochukulia maoni yangu kwa wazazi, kwa kitu kikubwa, ili tuweze kuweka elimu iliyokuwa bora kwa watoto, tunatakiwa ni lazima tuwe na ushirikiano na walimu.
Mimi kwa kweli naomba tu kwamba ni walimu waangalie adhabu za kuwapa watoto.
Wanafunzi nao walipata nafasi ya kutoa maoni yao juu ya swala la adhabu mashuleni.
Alichofanyiwa mwanafunzi mwenzangu si kizuri, lakini mimi napendekeza walimu wawe wanachapa fimbo tatu, mwisho tatu, lakini wasitupe adhabu kubwa.
Lakini tunaomba tusigawe adhabu kali kwa umri. Wengine unakuta darasa la tatu unagawa adhabu ya kuchimba mashimo, unakuta umri sio wao kuchimba mashimo.
Lakini walimu ndio watekelezaji haswa wa adhabu hizi, Na wao wana nini cha kusema?
Kwa mfano, huwezi kumtoa mtoto wa darasa la kwanza au la pili ukamwambia aende akachimbe shimo la matakataka. Utamtoa mtoto wa darasa la kwanza au la pili, utamwambia, utampa adhabu labda kumwagilia maua, adhabu pengine ya kufagia au viboko viwili, adhabu itaisha. Kwa hao wanafunzi wakubwa, kwa mfano wa darasa la sita, la saba, wakifanya adhabu inawezekana kwamba ukawapa kazi tu, labda adhabu ya kuchimba shimo la matakataka, adhabu ya kwenda kudeki ya kusafisha choo, ni kitu ambacho kinawezekana. Na kingine kuhusu swala la kutoa adhabu shuleni, tusipeni wazazi wasipende sana kuingilia. Kwa mfano mtoto wake akichapwa tu fimbo mbili, anaenda anamkimbilia mzazi, anaenda kutoa mashtaka kwa mzazi kwamba mimi mwalimu amenionea, amenipiga, amenichapa, alafu mzazi anakuja anakuwa amepaniki bila kujua kwamba mtoto wake amekosea nini, bila kujua kwamba mtoto kwamba amefanya kosa gani shuleni. Kwa hiyo inabidi tena na wazazi wasipende kupaniki, wao wanakuja kufuatilia kwamba mtoto wake yaani mtoto amefanya kosa gani shuleni mpaka akapewa adhabu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi kama walimu, kwanza ushirikiano baina ya walimu na wazazi uwepo shuleni. Hakuna ushirikiano kabisa baina ya walimu na wazazi shuleni.
Mwanafunzi Joyce naye alikuwa na machache ya kusema.
Walimu wanaotoa adhabu kali wachukuliwe hatua kali.
Baada ya kupata maoni ya wanajamii kuhusiana na swala la adhabu mashuleni, ni vyema tukaiangalia miongozo na muundo wa kisheria juu ya swala la adhabu mashuleni.
Kwa mujibu wa sheria ya elimu sura ya 353 ya sheria za Tanzania kama zilizofanyiwa marejeo mwaka 2002, chini ya kifungu cha 61 kifungu kimoja cha kwanza na kifungu kidogo cha 5 kinampa mamlaka waziri kutunga kanuni mbalimbali za kusimamia uendeshaji wa elimu Tanzania. Na kwa kutumia kifungu hicho, waziri mwaka 2002 kupitia tangazo la serikali namba 294 alitunga kanuni zinazotoa corporal punishment, yani adhabu ya viboko. Na katika kanuni hizo, katika kifungu cha 3 kinatoa taratibu za namna ya kumwadhibu mtoto pale anapokuwa amekosea. Kwa kuangalia hizi kanuni kwa undani wake, ni kama haziruhusu adhabu, bali inasema adhabu itatolewa pale inapobidi, adhabu ya viboko. Na adhabu ya viboko inatolewa na mwalimu mkuu tu, na viboko visizidi 4. Na pia unapotoa ile adhabu lazima uangalie jinsia, umri pamoja na aina ya kosa ambayo mtoto amefanya. Kwa hiyo ni kwamba kwa mujibu wa sheria na kanuni zake, anayeruhusiwa kumwadhibu mtoto ni mwalimu mkuu au mwalimu aliyekasimiwa. Lakini kwa tukio lililofanyika tunaona mazingira yamekuwa tofauti kabisa. Kwamba ni mtoto mdogo wa kike na ameshambuliwa kwa kupigwa mgongo na sehemu tofauti za mwili. Kwa hiyo hata kama ni adhabu ya viboko, kuna taratibu za uchapaji. Watoto wanachapwa kwenye makalio au kwenye mikono.
Na baada ya kutazama miongozo na sheria, ni vyema sasa tukajua msimamo wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu juu ya swala la adhabu mashuleni, lakini hususani juu ya swala la adhabu ya viboko kwa wanafunzi.
Sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwanza tunalaani, na pia kwa msimamo wetu ni kwamba siku zote tumekuwa ni watetezi wa haki za binadamu. Ni muda mwafaka sasa serikali iangalie namna gani ya kuachana na adhabu za hivi kwa watoto wetu huko mashuleni.
Shuleni ndipo mahali ambapo watoto wanatumia muda mwingi zaidi. Shule inapaswa kuwa sehemu salama zaidi kwa watoto. Lengo la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni kuhakikisha kila binadamu anafurahia haki yake.